Tunafahamu fika kabisa serikali ya Tanzania inapiga vita dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia biashara hizo za dawa za kulevya zinazidi sana kushika kasi mkoani Kilimanjaro, na hii ni baada ya watu wawili kutiwa mbaroni na jeshi la polisi wilayani Rombo kwa tuhuma za kusafiri na kilo 430 za dawa za kulevya aina ya mirungi. Hata hivyo, inadaiwa mmiliki wa gari lililokuwa na namba za kiserikali STK 5211 lililokutwa na likisafirisha dawa hizo ni la mtumishi wa serikali ambaye anasakwa kwa mahojiano. Lakini pia kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa alipoulizwa jana alithibitisha kuwapo kwa tukio hilo na kwamba watu wawili wanashikiliwa na polisi kwa kusafirisha mirungi kwa kutumia gari ambalo lilikuwa ni gari la kiserikali na lilikuwa na kibao cha namba serikali, yani STK. Alifafanua gari hilo lilikuwa ni mali ya serikali na tayari liliuzwa kwa mnada na kwamba wasafirishaji walikuwa wakitumia namba hizo ili wapite kirahisi. Yaani ni gari ambalo lilikuwa linamilikiwa na serikali, lakini baada ya muda gari hilo likapigwa mnada. Sasa walilolinunua gari hilo wakawa wanatumia zile namba za kiserikali STK ili waweze kupita kiurahisi. Lakini pia inaelezwa walikuwa wakitoa mirungi hiyo Kenya na kuipeleka Singida. Hata hivyo, Kamanda Maigwa alikataa kuingia kwenye undani juu ya tukio hilo wala umiliki wa gari. Vyanzo kutoka Dodoma na miji ya Moshi na Rombo vimedai gari hilo aina ya Toyota Land Cruiser ni mali ya mtumishi huyo wa umma ambaye inadaiwa alinunua gari hilo katika mnada, ingawa haieleweki bado rasmi kwa nini lilibaki na namba hizo za kiserikali STK. Lakini taarifa hizo zilidai wa kwanza kukamatwa ni watuhumiwa wawili waliokamatwa Januari 30, 2022 kati ya saa 2 na saa 3 asubuhi, lakini pia ni katika kijiji cha Mamsera wakisafirisha bunda 880 za dawa hizo kutoka Rombo kuelekea huko Singida. Hiyo gari ilikamatwa ikiwa na plate number STK 5211 ikionyesha ni gari ya serikali. Uchunguzi ulifanyika na cha ajabu kwenye vioo ilionyesha vimeongezwa vimegongwa, yani kwenye vioo vile side mirrors vimegongwa namba STJ 1972 ambazo ni tofauti na zilizokuwa zimebandikwa. Lakini pia bahati nzuri ndani ya hiyo gari kulikuwa na kadi yake ambayo kadi ya gari ilionyesha kwamba namba zake halisi ni T 404 CMF, na tulipochunguza zaidi TRA, mamlaka ya mapato, tulibaini kwamba huyu mtumishi alinunua gari hilo kwenye mnada. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo alielezea askari huyo. Lakini pia hata hivyo bado kuna utata unaohitaji majibu hata hivyo bado kuna utata unaohitaji majibu. Ilikuwaje baada ya kununua gari hilo mmiliki mpya huyo aliendelea kubaki na kibao vya namba vya usajili vya serikali, lakini pia ndio imefanya mtumishi huyo naye akamatwe kwa mahojiano. Lakini kwa mujibu wa vyanzo hivyo, bado baada ya watuhumiwa hao wawili waliokuwa ndani ya gari hiyo kukamatwa wilayani Rombo na kuonekana gari ni mali ya mtumishi huyu, jeshi la polisi lilimtaka naye kufika polisi ili ahojiwe kuhusiana na tukio hilo. Taarifa hali za dawa za kulevya mwaka 2020 inaonyesha kupanda kwa kiwango cha dawa aina ya heroin ambazo zilikamatwa. Taarifa inaonyesha kwamba mwaka 2020 jumla ya kilo 349 za heroin zilikamatwa ikilinganishwa na kilo 55.35 zilizokamata mwaka 2019. Idadi ya watuhumiwa wanaokamatwa na heroin na cocaine imeendelea kuongezeka ambapo 428 walikamatwa na heroin, lakini pia wakati 80 wakikamatwa na cocaine, tofauti na mwaka 2019 ambapo 318 walikamatwa na heroin na 31 walikamatwa na cocaine. Hii ni JM Online TV, zidi kukaa pamoja na sisi kujipatia habari mbalimbali. Chao.